Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, bwana wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa kuwaombea hawa ambao kwamba ni sababu ya sisi kukutana katika kipindi kama hichi, ndugu zetu wa London Darsa. Mwenyezi Mungu awape wayatakao na walinde na wasoyataka, awafungulie milango ya kheri, awafungie milango ya shari wote wale ambao kwamba wanaoshiriki katika kipindi kama hichi na wale ambao kwamba ndio walikuwa ni sababu. Mwenyezi Mungu na wao awasababishie mazuri na awafungie sababu ya mabaya. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana, atuongoze sisi, atuongoze wake zetu, na atuongoze wana wetu, na atuongoze jamii ya Kiislamu katika kila mambo ayapendayo, kila amali ambayo kwamba yenye kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali yenye kutuepua na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepue nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuendelea na mada yetu ambayo kwamba tulizungumza ni yapi malengo yako katika maisha yako. Hii ni part 2. Tukazungumzia kwamba uluul himma min al-iman, kuwa na himma ya mambo ya juu, yani mambo ya akhira ni moya katika imani. Tukafika kuelezea kwamba wale ambao kwamba hawajali kufanya wayatakayo na hawathamini kufanya yatakiwao, na mpaka kuvuka katika mipaka kuyafanya mambo ambayo kwamba yasababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni binadamu astahiki kuitwa hana maana. Na tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatangaza vita kwa wanadamu kama kutangaza kwa wenye tabia mbili. Tabia ya kwanza ni kuamiliana na riba, tabia pili ni kuwaudhi wale mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu waitwa auliyaullah ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, siku zote hawana kuogopa ila walioogopeshwa na Mungu, hawana kuhuzunika ila litakiwa kuhuzunika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu kama huyu hufai kumuudhi, na ukimuudhi mtu kama huyu basi Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi atuambia man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, atakaye kuniudhi ule wali wangu, kumkasirisha ule kipenzi changu, ule mja ambaye mimi nimemchagua kwa kutaka kuchaguliwa na mimi, basi hoyo faqad adhantuhu bilharb, nimemtangazia vita. Walillahi almathalul ala. Leo kuna watu, kuna kitu kinaitwa election, uchaguzi, kura. Kuna watu tunawaita nomination, yani wao wanaomba katika chama wawe ni wanachama wa kile chama na waweze kusimamia wapate kupita katika chama kile kwa wadhifa yoyote katika zile wadhifa za uchaguzi kadhalika. Na kuna watu lengo lao Hamu yao ni wachaguliwe na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na tofauti baina mja yeye hamu yake nkuchaguliwa na waja, na baina mja hamu yake nkuchaguliwa na Mola wa waja. Na hakujawahi na hawala haitotokea mtu kutaka kuchaguliwa na Mungu asichaguliwe, lakini waweza ukachaguliwa na waja na usipite, bali waweza waja wote wakakuchagua wewe, lakini wanaosimamia uchaguzi wakiwa hawakutaki ukawa wewe hautofaa. Na haya tumeyaona bi ummi ayunina, kwa mato yetu haswa tumeyashuhudia. Lakini ni upi alokwenda kwa Mwenyezi Mungu atake kuchaguliwa akarudishwa akamwambia wewe hufai? La, hajawa mkweli kuwa yeye alitaka achaguliwe na Mwenyezi Mungu asichaguliwe. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, kuwa hamu yako uchaguliwe na Mola wako, isiwe ni hamu yako kuchaguliwa na waja wenzako. Ndugu zangu, lengo la maisha ni kuweza kufikia kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Wa ila ikiwa wewe utaishi na hukupata radhi za Mwenyezi Mungu, kufa kwako wewe ni rahma. Usizidishe zile hasira, kwa sababu kila ukikaa na wewe huna hamu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ujue wazidi kujiongezea percentage ya hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona katika baadhi ya dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi aliyopokea Anas bin Malik iliyoko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na Abi Daudi na Tirmidhi na Nasai, Allahumma hini ma kanat al-hayatu khairun li, ikiwa kuishi kwangu ni kheri, kwa maana mimi maisha yangu ni maisha ya kheri ya kuridhia ewe Mola, basi ni huishe, yani nipe uhai. Watawafani in kanat alwafatu khairan li, ikiwa kuishi kwangu si kheri, bali hakuna ya tatu, ima ni kuishi au ni kutoishi, basi ni afadhali niondoke, ikiwa kuondoka kwangu ni bora, kwa sababu nisije nikafanya jambo maadamu niko kwenye radhi zako, nikaenda nikafanya jambo likasababisha hasira zako. Ndugu zangu, atariqu ila alkhaliqi biadadi anfasi alkhalaiqi, ndiye ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni nyingi sana kwa idadi ya pumzi wanaotoa waja. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka njia nyingi za kuweza wewe mja kuweza kumfikia yeye. Yawezekana kuna mtu amiliki kila kitu, lakini kumfikia mtu kama huyo ni shida, ni tabu, ni dharubu, ni ugumu sana. Ukesha tamaa. Kwa mfano, kuna watu wataka kuonana na viongozi wao. Wale viongozi kabla hawajawa viongozi ilikuwa ni rahisi kumpata, lakini alipokuwa kiongozi, sasa amekuwa kiongozi, alipokuwa si kiongozi wangu kumpata ni rahisi. Ajabu ni kwamba sasa ni kiongozi wangu siwezi tena kumpata. Sasa wewe tatizo lako ni lipi? Kwani wewe si umechaguliwa na watu? Kwa nini wewe mbali na watu? Ulipokuwa watu hawajakuchagua, watu hawakutambui, watu hawakujui, ulikuwa karibu na watu. Sasa watu wao wamekuchagua uwe kiongozi wetu, sisi tumekuchagua tusimamie, ima ni MC, ima MCA, sijui hoyo, sijui ima ni mbunge, sijui ima ni senator, sijui ima ni governor, sijui ni waziri wa watu, au sijui ni raisi. Sasa umekuwa wewe hulindwa na watu, yani hulindwa watu wasikufikie. Sasa ilikuwa yatakiwa kinyume, asochaguliwa na watu ndio alindwa na watu, kwa sababu watu hawamtaki. Lakini wewe umechaguliwa na watu, kwa nini ulindwe watu wasikufikie? Mawili, ima hukuchaguliwa umechukua kinguvu nguvu, au hufai kuwa kiongozi wa watu. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikija mgeni, alikija mbadui akiuliza, man minkum Muhammad, nani katika nyinyi Muhammad? Muhammad ni nani katika nyinyi? Manake aona mtu amekaa na watu hajui Haoni kwamba kuna tofauti wala kuna kujibagua kwamba amejiweka kwa namna ambayo kwamba sio atakiwao kiongozi ajiweke, kwa sababu ukija kiongozi huyu kiongozi nini? Naona leo watu wamekatazwa wasisimame njiani, magari yasitembee. Kwani atakayekupita ni hayawani? La, ni binadamu. Kwa nini waondoshe binadamu na yeye amechaguliwa na binadamu? Ukimwona mtu hulindwa na watu, jua huyo si mzuri kwa watu. Mzuri wa watu ni yule ambaye kwamba halindwi na watu. Sijui umenifahamu hapa. Ukimuona mtu hulindwa na watu, yani hulindwa asifikiwe na watu, ujue huyo si kiongozi wa watu. Kiongozi wa watu ni yule ambaye kwamba haogopi kuonekanwa na watu. Kwa hiyo yawezekana kuwa kuna mtu amiliki biyadihi kulli shay, ana kila aina ya kitu anacho yeye, pesa anazo yeye, ukubwa anao yeye, ufalme anao yeye, amri ziko kwenye mikono yake, lakini kumfikia ni shida, kumfikia ni tabu, hakuna tamaa ya kuweza kuonana na yeye. Leo kwa mfano, kuna nchi mtu mathalan, mimi ukiniuliza sijui waziri wa maji nani, simjui. Waziri wa ardhi simjui, waziri wa nishati, kwa sababu si hawa ni mawaziri wa ofisi, si waziri wa watu. Hawaendi kwa watu, hawaji kwa watu. Wewe ukiwa na mashtaka, wewe ukiwa na kesi, wewe ukiwa na tatizo, huna njia ya kuweza kuwaeleza. Walisema kwamba wabunge wenu ndio waeleze. Sasa kama wabunge ya nini wizara? Kama ni mbunge ndo atatosheleza, basi atatue matatizo. Wabunge waliochaguliwa na watu hawaji kutaka matatizo kwa watu, huja kuelezea wao wayatakayo kwa watu, lakini wao kuyatukua matatizo kwa watu hakuna. Watu wapata shida katika usafiri, watu wapata shida katika masomo, watu wapata shida katika matibabu, watu wapata shida katika vyakula, watu wapata shida katika kazi, watu wapata shida katika amani. Hakuna anayekuja akaelezewa tatizo ni hili, ni hili, ni hili, ni hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao sio viongozi wa watu, bali wao walitaka uongozi wa watu ili wasiwe na watu. Lakini Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye yoyote anayedai ni mfalume, yoyote anayedai ni kiongozi, yuko chini ya uongozi wake, yuko chini ya ufalume wake. Alwusulu ilayhi mutahun likulli insan, kumfikia Mwenyezi Mungu ni rahisi kwa kila mwanadamu. Liko begi kule. Kumfikia yeye ni rahisi kwa kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba hawezi kumfikia Mwenyezi Mungu, ni wewe tu hujataka. Na usiseme mimi sina njia, njia ni nyingi sana. Ndio Ibnul Qayyim akaweka kaida akasema, at-taraiqu ila al-khaliqi, njia za kumfikia muumba, biadadi anfasi al-khalaiqi, ni kwa idadi ya pumzi za wanadamu. Yani ni njia nyingi sana, njia zaidi ya 1000 ziko zimewekwa wazi kutaka kumfikia Mwenyezi Mungu, lakini njia kubwa na pana na kunjufu na isokuwa na msongamano, al-amalu saliha, ni matendo mema. Na lenye kuweka wazi hili ni aya Mwenyezi Mungu aliyotuambia katika Suratul Kahfi, man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Wewe wataka kumfikia Mola, la tushrik biibadatika, usishirikishe, khalas umemfikia. Ndugu zangu, katika Qur'ani kuna aya zaidi ya 10 utazikuta zaelezea kilma yasalunaka, wakuuliza wewe.
Ima yasalunaka au wayasalunaka. Mathalan utakuta yasalunaka anil ahilla, utakuta jawabu qul hiya mawaqitu linnas. Kila suala baada yake laja qul. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, wakuuliza kuhusu mwezi waambie kadha kadha kadha. Yasalunaka madha yunfiquna, wakuuliza watoe kitu gani? Qul ma anfaqtum min khairin, chochote mtakachokitoa katika khairi basi mujue falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wakuuliza je, yafaa kupigana katika nyezi takatifu? Yasalunaka anil khamri wal maisiri, wakuuliza kutaka kujua hukumu ya kunwa pombe, kunwa shizi, kunwa tembo na maisiri, kamari. Qul fihima ithmun kabirun, waambie qul, utaona baada yake qul. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha. Kila aya yasalunaka utaona baada yake yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat, utaona baada yake kuna qul. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi. Wa ukiuliza cho kiyama kitatia nanga lini, waambie ilmu yake kwa Mola wangu. Yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi warasuli. Wayasalunaka anir ruhi, hizi zote ni aya. Wayasalunaka an dhil qarnaini qul, zote aya hizi utaziona baada yake kuna qul, nyingine moja kwa moja qul, nyingine faqul. Mathalan wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, watakuuliza kuhusu majabali. Sasa ila aya wa idha saalaka ibadi anni, ila aya ilipokuja, je, wakikuuliza kuhusu mimi, Mungu sasa aelezea. Wakikuuliza masala mengine wewe wajibu, lakini alipouliza kuhusu kwamba yeye kumuulizia Mungu, Mwenyezi Mungu, sasa ni vipi Mwenyezi Mungu tutampata vipi? Hakuna wajibu, hakuna qul. Wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia faqul, wajibu, fa inni qaribun, khalas, moja kwa moja, hakuna wasita baina yako wewe na Mungu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, kwa sharti idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Utakuta aya hii hakuna kilma cha qul, hakuambiwa Mtume waambie. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu, hakuna waambie. Wanazuoni wakatoa istimbati kwamba laisa baina alabdi wa rabbihi hijabun wala wasitun, hakuna connection wala hakuna pazia yoyote baina yako wewe na Mungu. Ni wewe kutafuta ni mambo gani yatakufikisha kwa Mungu, lakini Mungu hahitaji connection yako wewe huwezi kuzungumza na yeye, wewe huwezi kukutana na yeye, wewe huwezi kumuomba yeye. La, wa idha salaka ibadi anni fa inni, moja kwa moja karibu, tena mimi niko karibu sana. Hii yatupa tuwe na uluwul himma, hamu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hako mbali. Mwenyezi Mungu hahitaji sijui uwe wajuana na fulani wala uwe karibu na fulani wala jamaa yako awe na fulani wala kabila lako likiwa fulani. Uko karibu na wewe, ni wewe tu kuhisi na kutambua na kuelewa na kujua na kukubali kwamba yeye uko karibu na wewe. Ndugu zangu, al-insanu tafi, mwanadamu asokuwa na maana, yaishu lishahwatihi wa masalihihi, huishi siku zote kuangalia matamanio yake, yeye atamani nini basi, yeye faida yake ni katika kitu gani basi. Ama wal insanu almumin yaishu limabadiihi wa ahdafihi, ama mwanadamu alikuwa ana imani huishi mabdaa yako wewe haswa, watakiwa ufanye nini.
Wewe haswa watakiwa ufikiwe lengo gani? Na siku zote mwanadamu akiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hata kwa uchache akawa yuko karibu kwa upande fulani tu, basi yara nataija mubhira, huona natija za kutoshea, yani unbelievable, mambo ambayo kwamba hayaaminiki. Na ndio al-Imam Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi alikuwa akituambia siku zote, usimwabudu Mola wako kwa ajili ya kupe. Sikiza uzuri, usimwabudu, la ta'buduhu liyutika bal i'buduhu liyurdhika fa idha radhiya anka adhashatka ata'uhu. Usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupe, bali muabudu kwa ajili ya kuridhia. Sababu akikuridhia zitakushtua wewe zile zipawa zake, yani zitakubabaisha, yani zitakushangaza, hutoamini vile vipawa atakaokukupa. Kwa hiyo isiwe hamu ya ibada yako ni kwamba mimi Mwenyezi Mungu nataka nijalie nipate maisha mazuri. Mimi nataka niridhie. Wewe muabudu akuridhie tu, akishakukuridhia khalas, usiulize hapo. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asemaje? Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, mtu akikurubia shubiri moja mimi hukurubia dhiraa. Yani wewe ukinipenda 10% mimi nakupenda 100%. Bal katika hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu anena, na yule mwenye kunipa maungo mimi kawa hataki kuwekelea kwangu mimi, mi bado nampa nafasi, mimi bado namsubiri. Yani mwenye kukimbia kwangu mimi na mimi simkimbii, mimi hubakia pale pale nikamsubiri, sema mwate ende, pengine atarudi. Yani yeye watusubiri sisi, subhanallah. Yani wewe tatafallat, washopoka shopoka, mara siku mara utaonekana. Ramadhani hii itakuja, Mwenyezi Mungu aiete kwa amani inshallah, na atuetee kwa kheri, na iwe Ramadhani ya baraka zaidi kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu watarudi kwa Mola wao mashallah 100%, hawatokosekana swala za jamaa, hawatoata kusoma Qur'ani, watakuwa wakileta dhikri, watakuwa wakitoa sadaka, watakuwa wakisaidia, watakuwa wapole, watakuwa hawateti, watakuwa hawatukani, watakuwa hawasengenyi. Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kama Mwenyezi Mungu anasema na sasa pia usirudi. Ndoto. Walau rajanaka laqabilnaka, na walau rajana ilaina laqabilnaka, lau tarudi kwetu sisi tutakubali, hatuna vita na wewe sisi, ni wewe tu umetupigia vita sisi. Mwenyezi Mungu atuambia Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize, ataka nini kwetu sisi Mwenyezi Mungu? La, kwa sababu yeye lallah Allahu arhamu bikum. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu ana sikitiko zaidi kwenu nyinyi min hadhihi biwaladiha, kuliko huyu mama anavyomsikitikia mwanawe. Mama yule mwenye sikitiko, mwanawe aweza kumfanyia ukorofi, mwanawe aweza kumfanyia ujeuri, lakini yule mama sema ni mwanangu, damu si mai. Asimwapize, asimtukane, asimtenge, asimfanyie lolote, bali awe mama humwombea tu, Mwenyezi Mungu atakuongoza, Mwenyezi Mungu atakupa mazuri, Mwenyezi Mungu atakupa mabaya, Mwenyezi Mungu atakuonesha usawa. Basi Mwenyezi Mungu ana sikitiko zaidi kuliko mama yoyote ambaye kwamba yeye amsikitikia mwanawe. Zaidi ya mama anamsikitikia mwanawe akiwa mgonjwa, anamsikitikia mwanawe akiwa safarini, anamsikitikia mwanawe akiwa mtoto mdogo, anamsikitikia mwanawe akiwa mbali na yeye. Manake watu watatu hawa ndio hupata sikitiko kubwa kwa mama: mtoto mdogo, mgonjwa na aliokuwa safari. Hawa ndio wanaosikitikiwa zaidi na wazazi wao. Subhanallah, mwanadamu mnapoteta wewe na yeye mpaka umuoneshe ukweli, Na kumuelezea, bwana, basi nisamehe, sitorudi tena, sitofanya tena, nimekosea, ni shetani imenipitia, au ujana, au nimeghurika, au lakini la, subhanallah, subhanallah, jamanini, subhanallah, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mujarrad ya wewe kufungania kwamba unataka kufanya maslahi na Mola wako, khalas, Mola ameshakubali. Huna haja maelezo mingi, huna haja ya kilio kingi, kuwa mkweli tu kwamba basi ya Rabbi, yatosha. Allahumma inni tubtu ilaika, mimi nimetubia ya Rabbi, na sisi tumerudi kwako wewe ya Rabbi, tukuomba tukubali kama ulivyokubali waja wako, usiturudishe tena katika maasi, usiturudishe tena katika mabaya, usiturudishe tena katika maovu ya Rabbi, na utufutie kila mabaya tuliyoyafanya ya Rabbi. Na ajabu, wakati ukishakuamua wewe kurudi kwa Mola wako, mujarradi wa kuwa wewe umeamua, pengine hata hujarudi, wahisi rahatul bal, raha katika moyo wako, wajiona mtu mwingine, wajiona mwepesi, wajiona umekuwa mzuri, wahisi hamu uliokuwa nao kama majabali kama yameondolewa, mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu umefanya sulhu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni mujarrad ya kuwa wewe umetia nia tu, umeiona natija. Je, ungekuwa khalas? Je, wakati ikiwa tayari umesharudi? Hebu waulizeni wale ambao kwamba wana uhusiano mzuri na Mola wao, ile raha waipatao katika nyoyo zao hawawezi kujielezea. Na waulizeni wale walioko mbali na Mola wao, wale walioitenga na Mola wao, wale wasomtambua Mola wao, dhiki wanaohisi, shida wanaoipata, matatizo walionayo, balwa balaa ziwapatao hazisifiki. Ndugu zangu, kuna bwana mmoja, bwana kama huyu ni katika mekenika mainjinia watano wakubwa katika ulimwengu, Mjapani. Huyu ndo alotengeza briji kubwa ndani ya Taki. Briji yenyewe zaweza kupita gari kwa siku, zapita gari baina ya 400,000 500,000 kwa siku. Ni tajiri, ana pesa ambazo kwamba hazihisabiki. Lakini baada ya kufungua hii briji alikwenda akajiua ye mwenyewe, tena kwa kulipa pesa. Kulipokwenda kuangaliwa chumbani kwake kukapatikana karatasi imeandikwa dhuktu kullu shay, hakuna kitu ulimwenguni ila mmekionda testi yake. Yani huwezi kunitajia kitu katika maisha ya hunu hai ila mishaonda testi yake. Nikataka kuonda testi ya mauti tu ndo alikuwa amebakia. Subhanallah, akaenda akajiua yeye mwenyewe. Kisa kama hichi chatupa natija, mwanadamu ikiwa yuaishi bila ya malengo, insanun tafi. Lengo lake ni kula, huyu amekula, amekunwa, amevaa atakacho, nyumba anayo aipendayo, mali ambayo kwamba mengi ameyakusanya, lakini bado hana raha, bado hajafikia yale malengo ayatakayo. Fikra hatari sana na fikra mbaya sana kwa mwanadamu ni wewe ni kutaka uwe na, ni kutokuwa na malengo ambayo kwamba malengo yenyewe hayana mwisho mzuri. Ndugu zangu, vitu vyote, vitu vingi twaviunda sisi, lakini mimi na wewe tutaka tujijue tumeundwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila aundacho mwanadamu anachokiunda Huwa amekiunda kwa malengo yake, na mimi na wewe tumeundwa na Mwenyezi Mungu, kuna malengo. Malengo ni kupata radhi zake. Utaona ule aunda ndege, lengo ni apate faida katika uundaji wake. Anaunda silaha ati aogopewe, anaunda sijui nyukulia aogopewe, aunda internet ajulikane kwamba ameweka mawasiliano ya rahisi. Lakini mimi na wewe tumeundwa na Mwenyezi Mungu, kuna malengo Mwenyezi Mungu anataka tuyafikie. Kwa hiyo ukitagua malengo ambayo kwamba sio malengo aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ukatagua malengo ambayo kwamba yana mkomo ni hapa hapa duniani, ukisha kuyafikia shida yaanza hapo. Na ndipo ukaona mtu atataka awe MCA nini, ukwambia mimi nikiwa MCA tosha, saidie watu tosha, lakini baadaye ukwambia wate sasa niwe mbunge, wate sasa mimi niwe senator, wate mimi niwe governor, wate mimi niwe prime minister, wate niwe rais mwenyewe haswa. Kwa sababu yeye yuwachagua hadafan nihaiyan, lengo ambalo kwamba lina mkomo hapa hapa duniani, hapa ndio mwisho. Baada ya hapo umekuwa rais miaka 10, baada ya miaka 10 nani akutambuao? Nani akujalio? Nani anayekushukuru? Nani anayekuhimidi? Nani anayekufurahikia? Nani anayetamani urudi tena? Hebu wajiulize wale viongozi hawa walioko, ni kweli asimame tu jamanini? Mimi nawauliza kilillahi, muko kama mutanambia no, sitosimama tena, mwataka nisimame au sisimame? Wengi wataambiwa usisimame, lakini basi huwaghuri watu na pesa, huwaghuri watu au huwatishia watu na cheo au kabila au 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 mpaka mwisho wake. Lakini hakikatul amri ni kuwa ametagua malengo ambayo kwamba yana mwisho. Na wewe atakiwa mumin ni ule anatagua lengo ambalo kwamba halina mwisho, mwisho wake ni kufikia pale ambako kwamba ulipopangiwa na Mwenyezi Mungu, nao ni kuingia peponi. Utakuta wale wanaotaka malengo ya duniani wakilalamika maisha yachosha. Angalia wewe ulimwengu wa magharibi. Kwa nini ulimwengu wa magharibi umekuwa na inhiraf, kupondoka katika njia ya sawa? Mara leo wataita LGBT sijui, mara kesho kuoana wanaume kwa wanaume, mara kesho kuoana wanawake kwa wanawake, mara sijui lesbian, mara sijui alhasili, walete mambo tofauti tofauti kila siku, kuchoka, magonjwa, kutafuta pesa hata kama kwa kuua watu. Wewe pata mtu tajiri, muulize, hebu nielezee maisha yako vipi? Utasikia anavyoelezea, ashtakia dhiki, shida, tabu, kukosa raha, nini. Alikula mpaka akashiba. Baada ya kushiba, je, ameshibisha kila kitu kilichoko ndani ya mwili wake? La. Amelala kwenye nyumba nzuri, lakini kimelala kila kitu kilichoko ndani ya moyo wake, mwili wake? La. Ana magari mazuri mazuri ya ghali ghali, lakini je, akipanda kila kitu chake nacho hutulia? La. Kwa sababu gani? Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba ndani ya mwili wake kuna space iko empty, na hiyo space hakuna chenye kuweza kujaza ila ni imani. Kama leo mtu amekupa gari full tanki mafuta, lakini oil empty, kweli injini hiyo itafanya kazi? Mafuta tele, tairi zina upepo, injini iko sawa sawa, lakini hakutia oil, kweli si itanoki hiyo engine? Sasa ndio wewe mwanadamu, bila kuyaza imani hakuna kitu utakachokukionea raha. Hakikatan Mwenyezi Mungu amejalia ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu kiko empty, na hicho kitu hakuna kiwezacho kukijaza ila ni imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hutomwamini Mwenyezi Mungu, Hiyo sehemu huwezi kuijaza, hiyo sehemu haiwezi kufanywa replace na kitu kingine chochote, lazima imani. Kwa hiyo mwanadamu bila malengo ni mwanadamu hana maana, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yoyote atakayekuwa mbali na Mwenyezi Mungu huanza shida. Shida kwake lazima utazikuta. Ndio akatuambia waman a'radha an dhikri, yani yoyote atakayekupa maungo, atakayekuwa mbali, atakayekukataa utajo wangu, kunikataa mimi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutampa maisha yenye dhiki. Hata kama atakuwa na nyumba nzuri, hata kama atakuwa na gari nzuri, hata atakuwa na mshahara mzuri, hata kama ana serikali nzuri, lakini yeye mwenyewe ataishi ana dhiki ya nafsi, hapati peace of mind. Hapa wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na kesho atafufuliwa haoni mema aliyoyafanya, kwa sababu hakuwa na nafasi ya kufanya mema. Qala rabbi lima hashartani a'ma, kwa nini unifufue mimi sioni mema na mimi nilikuwa naishi? Wakad kuntu basira, nilikuwa naona mimi nafanya mazuri. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, tulikuambia sisi fanya kadhaa, fanya kadhaa, saidia watu, usidhulumu watu, usinyanyase watu, usipokonye watu, usidanganye watu. Fanasitaha, ukasahau wewe. Ulipopata uliahidi, mimi nitakuwa mkweli, mimi ni Muislamu, mimi naswali, mimi nafunga, mimi sidanganyi, ukasahau yote haya. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo utasahauliwa. Si ulisahau kutekeleza ahadi uliotoa, na leo utasahauliwa. Fal insanu hinama ya'ridhu anillahi azza wa jalla tabda'u mataibahu. Na usiangalie uongozi tu, hata mimi na wewe, watoto wetu tuangalia vizuri, wake zetu tuangalia vizuri, waume zenu mwaangalia vizuri, watoto wenu mwalea vizuri. Usiwe na hamu wewe mwangalia amemaliza university gani, lakini amemjua Mola wake kwa kiasi gani. Leo watoto wengi wamekuwa wawanyanyasa wazazi wao kwa kujua dunia na kuwa hawakuijua akhira. Mtoto wako akiijua akhira, akimjua Mola wako, akaijua dini yake, hawezi kukunyanyasa, hawezi kukudhulumu, hawezi kukufanyia unyanyapaa. Lakini tumewafundisha watoto wetu dunia, waate sasa watugeukie sisi wenyewe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza wale ambao kwamba hawakumjali yeye na kumtambua, fahabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, hakuna cha kupimwa, hana mema, yalipomoka yote. Angalia, safari moja kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahasha lahu wabash, Mtume akamfurahikia na kumsmile, akamwambia ahlan biman khabarani biqudumihi Jibril. Ule bwana akashangaa kwamba Mtume amwambia karibu, kongowea kwa yule mtu ambaye kwamba Jibrili amenambia kuna mtu atakuja hivi sasa. Kala awa mithli, mfano wangu mimi basi ya Rasulullah. Manake akijiona yeye ni mtu wa kawaida, ni mtu hastahiki kufurahikiwa namna ile, hastahiki kukongowewa namna ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam ya akhi, khamilun fil ardhi alamun fis sama, umesitamana ardhini, hakuna kujua wewe, lakini ni bendera ya pepea mbinguni, kila mtu wa mbinguni akutambua wewe. Yani wewe kwa binadamu hujulikani, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu mashuhuri na ni mtu maarufu. Angalia namna gani wale ambao kwamba wako mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani wale wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu anaelezea wale watu ambao kwamba hawajui kima cha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba hawana hima yoyote kubwa kwa wao ili wawe karibu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani Mwenyezi Mungu amewaelezea katika Qur'ani. Wallahi utakuta maelezo yaliyoelezwa ni kitu unbelievable, hakiaminiki ndani ya Qur'ani walivyoelezewa. Inhum kal an'am, Mwenyezi Mungu asema hao ni kama wanyama. Bal hum adall, Bali wao ni wamepotea zaidi kushinda wanyama, afadhali wanyama. Kwa sababu gani? Wanyama hawajakalifishwa na sharia, wao wamekalifishwa ni adhallu min al-an'am, wamepotea zaidi kushinda wanyama. Bal katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? Famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Mbwa ukimfanyisha kazi utamwona huhema, na ukimwacha pia akae huhema. Sasa we hujui ufanye jambo gani. Angalia mtu akishikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu akiwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule anaoshikamana na Mwenyezi Mungu utamkuta mtu huishi katika nyumba sengine ukubwa ile nyumba ni 60 meters, income yake ni maalumu, pengine 4,000, 5,000, 6,000 au 20,000. Mke alomuoa ni mke wa wasitani, lakini saa zote utampata yeye kila akieleza alhamdulillah si haba, alhamdulillah si haba, alhamdulillah si haba. Yani saa zote daima ni yeye amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kuwa ana udhaifu katika maisha yake, ana dhiki katika maisha yake, ana uchache katika maisha yake, hapati kile kitakacho, lakini yamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukikuta wale ambao kwamba wao wako mbali na dini, utaona kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Bal zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu asema kaannahum khushubun musannada, kuta ni mbao tu hazina faida yoyote. Hii yote ni kuwa wao wamejiepusha na wamejiweka mbali na hawakujikurubisha na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasuli, enyi mlioamini, stajibu, itikieni mwito ambao kwamba mwito kwa mahono waitwa kwa ajili ya lillahi wa lirasuli, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati anapokuwa anawaita kwa jambo ambalo kwamba ni kwa ajili ya maisha yenu. Hakuna jambo alilotaka Mwenyezi Mungu tulifanye ila utalikuta ni kwa lengo na kwa ajili ya maisha yetu sisi, kwa faida ya maisha yetu. Na kuna tofauti kubwa kati ya maisha na uhai. Kuna watu wako hai, kuna na watu waishi tu na hawako hai. Safari moja kuna mwanachuoni mmoja alimuuliza, bwana, wewe waishi au wewe uko hai? Yule akamwambia bado mimi sijafahamu. Akamwambia, ikiwa wewe ni katika watu wa kuipenda dunia, basi wewe waishi tu, lakini ikiwa wewe ni mumin wamtunga Mwenyezi Mungu na hamu yako ni kuipata akhira, wewe uko hai. Manake hayyun bidhikrillah, uko hai kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, uko hai kwa kumjua Mwenyezi Mungu, uko hai kwa kumtii Mwenyezi Mungu, uko hai kwa kufanya amali njema azitakao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti, kuna watu wao waishi tu, waishi kama wanavyoishi wanyama, lakini kuna watu wako hai. Allahumma, e Mola, na sisi twakuomba tupe maisha unayoyaridhia wewe, usitupe maisha tunayoyaridhia sisi. Mumin, ndugu zangu, siku zote huwa na amal zilizokuwa njema nyingi sana katika nyoyo za watu. Yani wewe baada ya kufanya mema baina yako wewe na Mungu, na wafanya mema baina yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuwa na hamu, himma ya mambo ya juu, mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama ya kuwa na elimu. Ukimwona mtu ataka akhera tu yeye, muyuo huyo ana elimu.
Elimu peke yake ndio yaweza kukufanya wewe ukawa na hamu ya mambo matukufu. Nikupe mfano. Saa ingine waweza kwenda kwenye sherehe mahala, hafla mahala, kesha mahala, na pangine mumekusanyikana watu tofauti tofauti. Kwa mfano hivi siku za nyuma hizi, siku za maski, siku za sanitizer, utakuta ukimsalimia mtu ambaye ni daktari si haraka kuweza kupokea mkono, au kukigawanywa zitu za tamu tamu, utakuta madaktari au zitu zina fat fat, mafuta mafuta, wale madaktari huepuka epuka nao sana zaidi kuliko watu wengine. Na pengine unaweza kumwambia bwana dokta, tukua bwana, ukamsikia wallahi mimi napenda zaidi kushinda nyinyi, lakini ama mimi kwa vile kazi yangu ni sajari, napasua watu nyoyo, naona mimi namna gani ile mishipa ya damu inavyokuwa meusi kwa ajili ya kupenda kutumia sukari sukari. Naona mimi namna gani ni sukari inavyoathiri ndani ya mwili wa mwanadamu, au naona namna gani inavyoathiriwa na mafuta, kula vitu vya mafuta mafuta. Sasa utakuta yule daktari au akwambie bwana, mimi bwana natamani pia nikae kama nyinyi bila maski, lakini bwana najua mimi nimepambana na dharubu za corona, wagonjwa wa corona, nimeona bwana hatari ya kukaa bila maski ni kuriski sana. Maana ya haya maelezo niloelezea mimi kwamba mwanadamu wakati atapokuwa elimu yake iko ya juu, basi humpekea ima kupenda kitu ambacho kwamba kina manufaa au kutukia mapenzi mapya. Manake sasa yeye atakuwa ana mapenzi mapya kupenda vile vyenye manufaa zinazosababisha usifanye moyo usiwe na mafuta nini, na kuchukia zinaosababisha moyo ufanye mafuta nini, kwa sababu kuna mapenzi ya kihisi na machukivu ya kihisia pia. Kula kitu kizuri siku zote ni uzuri, lakini kuna nakula kitu ambacho kwamba ni kisiha. Chakula cha kisiha mara nyingi utakipata testi yake iko chini kuliko chakula kizuri, lakini utakuta madaktari hawaangalii test, waangalia kiafya. Kwambia chakula hichi kina mafuta mengi sana, mimi nitaka chakula moto tu kipikwe kidogo tu, au mafuta tiwe kidogo tu. Sasa utaona mwanadamu sengine kwa akili yake tu aweza kutukia kitu nini, kwa sababu amejua ubaya wa kile kitu. Sengine aweza kumkuta mwanafunzi yuasoma university, mwanafunzi kama huyu ataka awe namba 1 katika mtihani, wenzake waje wamwalika pati, wanakesha, hataki kwenda kutembea, hataki, wanakutana na meeting na mazungu, meeting tu hivi friends meeting, hataki. Zitu zinaopendekezwa lakini yeye yazikataa kwa sababu ana malengo makubwa, na malengo haya hayawezi kuyapata ikiwa atayaandama. Leo sijui kwenda bichi, leo sijui sinema, leo sijui party, leo sijui hafla, leo sijui kesha, leo a. Yale malengo yake imemfanya yeye ayachukie mambo kiakili tu, haya yatanisababisha mimi nisifaulu. Kwa nini imempa hima ya yu kuwa na hamu mpaka aweze kuchukia mambo? Ilmu, kule kujua kwamba mimi nina hamu ya kuweza kuwa number 1 na siwezi kuwa number 1 ila kwa kusoma sana, niate starehe hivi sasa, niate Sengine waweza kumuona mtu ni daktari, mukapewa matunda mathalan, umepewa apple, tufaha, embe, ukamwona yeye waliosha mara mara kadhaa kadhaa, osha akiosha, osha akiosha. Wewe pengine ukalinyunyizia mai tu namna hii ukaanza kula, pengine ukaona huyu mbona ana maradhi wasiwasi. La, ni kwamba yeye ajua ubaya wa talawuth, kuchefuka environment, na kuwa hili laweza kuwa limepata oksijeni mbaya, limepata hewa mbaya, limepitiwa na vumbi baya, na hatari ya hili vumbi na hatari ya hii oxygen. Sasa yatakiwa ioshwe kwa usawa. Kwa hiyo ule ujuzi wake sio ujuzi wako, ndio kampa ule ujuzi wake kuwa makini katika lile jambo ambalo kwamba yeye walifanya. Fayati uluul himma min alilm, huja sasa kutaka jambo, manake mimi nataka ni lile na lisinidhuru, kwa hiyo lazima nilioshe vizuri. Sasa kwa nini awe na himma ya kupata ya kutopata madhara? Ni ile elimu. Kwa hiyo ukitaka kuipata dunia, fa alaika bililm. Hata dunia wewe waitaka, soma. Ukitaka akhira, soma. Na ukizitaka zote mbili hizo, soma. Sababu mwanadamu anaposoma huwa na vision iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, akhtaru shay'in bihayatina arruya, ni vision. Hii vision ndo zinaharibu watu sana sana sana. Sababu ukiangalia yule anaiba ni kitu gani anaona anachokiona? Yeye aona mimi naiba hichi, nitakwenda kukiuza, nitapata mali, nitapata pesa. Aona mimi naiba, nawaibia watu hawa pesa zao, nitakuwa tajiri. Haoni kwamba mimi naiba, lao ungekuwa aona mimi naiba naenda kukatwa mkono, hangeiba. Sasa saa ingine zile vision ndo zinaoharibu watu. Safari moja kuna watu saba walikwenda kuiba kwa sonara, duka la dhahabu, wakatukua dhahabu, wakamuua mlinzi. Baada ya kufuatiliwa wakajulikana ni watu kadhaa, ikabidi wauawe wote sehemu ile ile. Lau tungewauliza hawa watu kabla hawajauliwa, nyinyi mulipokuja kuiba muliona na nyinyi mwauawa? Wasema si tuliona hatujulikana. Mulipoua mulijua kwamba na nyinyi mtauliwa? Tuliona hatujulikana kuwa ni sisi. Kwa sababu wao waliona khalas, sisi tukisha kuiba tushakuwa matajiri. Kwa hiyo utaona hatari nyingi ni uovu wa vision, kule kutoona uhakika ndio hatari. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, tumuogope Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopa. Kabla hujalifanya lile jambo, manake angalia ndani yake, mimi hili nalifanya litaniletea natija gani? Mimi naona natija yake, mimi namtukana tu, nishamvundia heshima, nishamkose, watu washakuwa hawamuheshimu tena, watu hawamtambui tena, watu hawamwaliki tena, watu hawamjali tena, watu watu watu. Lakini leo ungeelewa kwamba natija yake utakwenda kuingia motoni wewe, hungetukana, hungeteta, hungeshambulia, hungemvundia heshima mwenzako. Kwa hiyo yatakiwa kila kitu tukione kwa maangalizi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ni lazima tutafute elimu ambayo kwamba elimu kama ile itatuonesha mambo ukweli wake na uhakika wake, sio tuone jambo hivi kisha baadaye tuje kujuta kwamba tumeona makosa, tumeona sivyo, tumeona Tumeona hatukujua kwamba itakuwa namna hii. Kwa nini tusiulize? Kwa nini tusisome? Kwa hiyo ndugu zangu, mwanadamu yatakiwa aelewe vizuri sana sana, kwa kuwa kabla hajafanya kitu aangalie natija yake ile itamfanyisha kitu gani, itamfikisha mahala gani. Elimu ndo yaweza kutuokoa na mabaya. Elimu ndo yaweza kutulekeza kuwa na hamu na mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.